Wa Mbeere North asalimie watu, aseme neno moja kwa ufupi.
Thank you. Your Excellency, sir, the President of the Republic of Kenya and the Commander of the Defense Forces of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Mimi niko na furaha mingi kuona ukiwa katika hiyo kiti ya rais, juu kuna Mungu mbinguni. Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Governor Madam Cecily Mbarire, the Attorney General, my brother, Honorable Justin Muturi, the Leader of Majority and my boss in Parliament, Kimani Ichung'wah, na wabunge wote ambao wako hapa na viongozi na pia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante sana. Your Excellency, when you appointed the Honorable Justin Muturi as the Attorney General, aliandika barua akatoka ile kiti ya leader of Democratic Party, na kwa sasa hiyo kiti mimi ndio nakalia kidogo. Kwa hivyo I am the party leader of the Democratic Party, na kuna maneno nitaongea hapa kama kiongozi wa chama cha Democratic Party, na kuna ingine, Your Excellency, utaniruhusu pia niongee kwa hisani ya watu wa Mbeere North. Watu wa Mbeere North wanakupenda, Your Excellency. Watu wa Mbeere North wanakumiminia na wanakuombea mambo yote mazuri. Pale Mbeere North, Your Excellency, umetembea mara nyingi. Hapo ni kama nyumbani kwako, na pia tukupatia jina miaka ambayo kama 7 hivi 8 iliyopita, tukakuita wewe unaitwa Njoki, na Njoki ni kumaanisha abii ambayo iko na bidii na inafanya kazi kwa njia ambayo ni very hardworking person. So Your Excellency, kuna barabara inaitwa Gikuyare na unaijua kuitamka vizuri sana ukifika pale shamba. Ni kama wewe umezaliwa pale Gikuyare, Mumenje, Kerie, Ishiara Road. Kutoka hii dunia ya umbwe, hiyo barabara haijaikuwa na lami. Na wakati umekuwa rais na umetembea Mumenje, umetembea Kerie na umetembea hiyo area yote mpaka Karambari, tuna uhakika ya kwamba hiyo barabara utatuwekea lami ya leo. Kitu ingine, Your Excellency sir, maneno ya maji pale Mbeere North iko shida kubwa. Kuna damu ambayo unajua pia kuitamka kama wewe umezaliwa pale Mbeere, unaitamkanga vizuri sana, unasema Kamumu Dam, Kamumu Dam. Na pia ulitembea hapo 2016 ukaenda ukaangalia mahali hiyo damu itakuwa. All the feasibility studies and designs have been completed, Your Excellency, and we are looking forward as the people of Mbeere North that your government will consider to build this dam so that we can solve the problem of water in Mbeere North once and for all, so that we can take care of irrigation as well as drinking water. Your Excellency, ukitufanyia hiyo, sisi tutakuongezea hata jina ingine. Kuna barabara ingine imetoka hapa karibu hapa kwa Bishop Motha, not Mothatari, Carolina, inaelekea BAT, inaelekea Riando, inaenda BAT. Najua hiyo barabara iko na contractor, Your Excellency, lakini hiyo contractor anafika mahali Manyatta constituency inaishia. Ni vizuri tu kutoka hapo Manyatta constituency inaishia kufika BAT ni kama kilomita kama 6, 7. Huyo contractor aongezewe pesa kidogo ili hiyo njia ipite ifike BAT, Your Excellency. Ni kilomita kidogo tu, haijafika 10. Na watu ya kutoka Kimangaro, Riando, BAT itakuwa tumesema Mungu ametubariki jamani. And I know Are capable of that, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency. Sisi hii county, Your Excellency, iko na Wambeere na iko na Waembu. Hiyo lazima tuongee ukweli. Na najua hapa inakuanga na mix kidogo. Tafadhali, Your Excellency. The professionals of Mbeere, they want to feel represented in your government. I know kwa nyumba ya baba ni kubwa. Nyumba ya baba ni kubwa, iko na rumu mingi, iko na chakula mingi, iko na kila kitu. I know the ambassadorial positions. I know their CEO's position. I know there are many other positions. Sisi kama Wambeere, jameni, tuko wachache sana. Tupatie kamoja tu na tutakuwa tumesikia tumejua vizuri zaidi. Najua tuko na Attorney General, lakini sasa unajua mimi ndio party leader sasa. Eh? Sasa lazima hapo, Your Excellency, eh? Unajua wakati Our Excellency Governor aliweka maminista namna hii namna hii, tuliona kama maneno iko na teleza teleza namna hii, lakini tunasema we want the unity of the county, we want to be one, na tunajua utakumbukwa katika zile appointments zingine. Kwa hivyo, Your Excellency sana, begging, please remember the people of Mbeere. They are professionals, well educated, and I know you will consider them in your government. Kwa hayo mengi, nakukaribisha tena pale Siakago utembee ili tukague miradi tofauti tofauti ile serikali yako itakuwa inatekeleza. Asante sana. Mungu akubariki, Your Excellency, and may God bless you all. Thank you very much.
Asante. Pigieni mheshimiwa.